Sasa unajua wapendwa, ulimwengu wa roho unaheshimu nafasi. Kuna mtu akitamka neno kwenye maisha yako kwa sababu ya nafasi alionayo kwenye ulimwengu wa roho linatokea. Huwezi kulifuta kwenye nafasi yako ya kawaida mpaka upambane upate hiyo nafasi. Ndio maana Balaki alipotaka kulaani Israeli hakulaani yeye, laana anayo yeye, ila alimtafuta mwenye nafasi kwenye ulimwengu wa kiroho. Anamwambia, ninajua unayemlaani analaaniwa, unayembariki anabarikiwa, njoo nilaanie hawa watu. Because of position, nafasi aliyokuwa nayo Balaam kwenye ulimwengu wa roho. Na angalia kitu Mungu alifanya, alihakikisha Balaam hatamki laana, maana angetamka ingetokea. Go and read. Mungu alipambana mpaka punda kuongea, Balaam asitamke laana. Ile nafasi aliyokuwa nayo kwenye ulimwengu wa roho ilikuwa inawapata. Kila alipotaka kuzungumza Mungu alibadilisha maneno, akajikuta anatamka baraka. Kila alipotaka kuzungumza Mungu alibadilisha maneno. Kwa nini Mungu akuruhusu atamke laana alafu aifute? Mpaka Balaki anamwambia nimekuleta uje ulaani, umebariki mara zote hizi. Kwaje? Sasa kila akitaka kuzungumza anasema hakuna uganga wala uchawi juu ya Israeli, asema Bwana. Huwezi kumlaani aliyebarikiwa. Jamaa, haya tunajua, wewe tumekuleta uje utamke laana. Ulimwengu wa roho, narudia tena, unaheshimu nafasi. Kwa hiyo alizuiliwa kutamka.